Ndugu waandishi wa habari, ni neema namna gani tuko katika uwanja huu wa Taifa wa Mkapa National Stadium hapa Dar es Salaam. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi katika majimbo mawili ya Temeke pamoja na Mbagala, ambapo hivi leo ni siku ya kwanza ya interview ya wasimamizi wakuu wa vituo vya uchaguzi. Hivi leo tarehe hii ya 6 mwezi huu wa 10 ndio tunafanya interview katika uwanja huu wa Taifa, na tumekuwa na washiriki wa zoezi hili au waombaji wa kazi hii kama mnavyoweza kuwaona. Leo hii wako zaidi ya 22,000 katika kuomba nafasi hizi, na nafasi zipo za kutosha, zitawatosha, lakini wananchi au vijana wa taifa la leo na kesho ambao mnawaona hapa wamekuja kuomba kazi hiyo, na tangu saa 12 tuko hapa na tumeendelea kuwapokea na kuwafanyia interview. Lakini niseme ya kwamba katika kila mahali kuna challenge zake, lakini kikubwa ni kwamba vijana wako hapa, wako calm, wako kwenye uwanja ambao babu yao Mzee Mkapa aliwajengea, wako vizuri. Lakini kwa vigezo ni kwamba lazima mtu awe amemaliza kidato cha 4, awe anajua kusoma na kuandika obviously, na kama anakuwa na higher credit au anakuwa na higher qualification, that's more added advantage. Lakini kwa kifupi ni kwamba hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi wanakwenda kusimamia ili uchaguzi ambao tunakwenda kuufanya. Kwa hiyo niseme ya kwamba vijana wako morali kabisa, kama unavyoona wako tayari kufanya kazi, na kazi hizi zinafanywa na vijana na taifa linalindwa na vijana, linajengwa na vijana, na Biblia inasema vijana wana nguvu ndio wanaweza kupeleka nchi mbele. Maana inasema kwamba vijana wenye nguvu wamemshinda mwovu, na hapa wameacha kazi zingine ambazo hazina maana, wamekuja kutafuta kazi ya kupeleka taifa letu mbele. Taifa linapoingia katika uchumi wa kati, na hao wao ni sehemu ya kupeleka katika uchumi wetu wa kati. Hapa hatuangalii vyama, hatuna chama chochote, awe chama chake chochote huko alichonacho huko. Sisi tunachohitaji ni kwamba sisi tunahitaji Mtanzania, Mtanzania mwenye sifa ya Utanzania, na ana chama chake ni siri yake huko, lakini tutawaapisha waape kama wana vyama wataviacha huko, kwa sababu hatuhitaji mtu yoyote mwenye chama kusimamia uchaguzi. Tunahitaji mtu ambaye amejikana nafsi yake na anasema anafanya kazi ya Mungu ili taifa letu liende mbele. Baada ya kuqualify sasa watapewa semina ya kutosha katika kila magroup. Hatutawapa semina wote kwa pamoja hivi, lakini tunapanga utaratibu wa kuwapa semina ambazo ajifunze sasa, ajue na maana ya kusimamia ni nini, na hawezi kuja. Si unaona wengine wamevaa mabegi mgongoni. Siku hiyo hawatakuja na mabegi mgongoni, wamevaa nguo za tume ya uchaguzi, wameapia vizuri tayari kwa kusimamia uchaguzi.